Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Nilitaja hapo awali mazungumzo hayo ya kuchekesha kati ya mgonjwa na daktari wake. Baada ya kuchukua idadi ya X-ray, daktari alimwonyesha kwa nini angehitaji upasuaji mkubwa. Mwanamume huyo alimuuliza daktari kama angekuwa tayari kugusa tu X-ray. Naam, niambie, daktari mzuri hatagusa X-ray yoyote. Atapata mzizi wa shida na sababu ya maumivu. Sasa kama daktari mzuri, Paulo anafanya uchunguzi kwa kanisa la Korintho na anafichua matatizo mazito kabisa. Sasa dalili ni wivu, mabishano na mgawanyiko, lakini tatizo la msingi ni kiburi. Kwa kweli, kanisa hili linadhani limefika. Paulo anajua kwamba linaenda njia mbaya. Sasa tunaporudi tena kwenye 1 Wakorintho, Paulo atatumia sura nzima, sura ya 4, kubadilisha mtazamo wao kuhusu maana ya kuwa mtume. Paulo anaandika hapa akionyesha unyenyekevu wake mwenyewe katika mstari wa kwanza, hivi ndivyo mtu anavyopaswa kutuona sisi kama watumishi wa Kristo na wasimamizi wa siri za Mungu. Sasa hapa Paulo hatumii neno la kawaida la watumishi, bali anatumia neno ambalo awali lilimaanisha mtumwa aliyekuwa akivuta makasia kwenye meli kubwa chini ya staha, na hiyo ilikuwa kazi mbaya kabisa. Ilikuwa kazi ya kuumiza mgongo, mazingira mabaya sana. Neno hilo baadaye lilianza kutumika kwa ujumla zaidi kumaanisha huduma ya hali ya chini kabisa, kama vile walio chini kuliko wote. Sasa neno linalotumika hapa kwa wasimamizi lilikuwa linamaanisha wasimamizi wa mali ya mtu mwingine. Walikuwa wanawajibika kwa mmiliki kuhusu jinsi walivyotunza kile kilichokuwa chake. Wachungaji na viongozi wa kanisa leo wanafanya vyema kukumbuka hii ndiyo maelezo halisi ya kazi. Sisi ni watumishi ambao mara nyingi tunafanya kazi katika maeneo magumu yasiyoonekana. Unavuta makasia kwa bidii ili kuhakikisha mashua ya kanisa la eneo hilo inaendelea mbele. Pia unasimamia mali ambayo si yako. Watu waliokombolewa si mali ya viongozi wa kanisa. Wao ni Wakristo. Sasa ili kusisitiza lengo la utumishi, Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili, inahitajika kwa wasimamizi kwamba waonekane waaminifu. Je, usingependa kupimwa ipasavyo leo kama kiongozi wa kanisa? Ungependa kujisikia vizuri kuhusu huduma yako? Basi mtumishi msimamizi hafurahii kibali cha Mungu kwa sababu ya ufasaha au kuvutia au ukubwa wa hadhira, bali kwa sababu ya uaminifu. Endelea tu kupiga makasia kwa ajili ya Injili ya Kristo na kwa utukufu wake. Sasa Paulo anatumia hili kibinafsi katika mstari wa 3. Ni jambo dogo sana kwangu kuhukumiwa na ninyi au na mahakama yoyote ya kibinadamu. Kwa kweli hata mimi mwenyewe sijihukumu. Sasa anachomaanisha hapa ni kwamba anafahamu Wakorintho wanamhukumu kuhusu huduma yake. Watu wengi katika kanisa hili hawakukubali huduma ya Paulo kabisa na wanadhani anashindwa kutimiza wajibu wake. Lakini Paulo anasema hapa kwamba hajali sana tathmini yao au maoni yao. Mwisho wa yote, yeye anawajibika kwa Bwana na anawaonya hapa katika mstari wa 5, msihukumu kabla ya wakati, kabla Bwana hajarudi. Ona, siku moja Bwana atapima uaminifu wa kweli wa watumishi wake, na maoni ya Mungu ndiyo yatakayokuwa na umuhimu pekee wakati huo. Sasa Paulo anaongeza onyo jingine hapa katika mstari wa 6 dhidi ya kujivuna kwa kumpendelea mmoja kuliko mwingine.
Neno la asili lililotafsiriwa hapa kama kujivuna linamaanisha kujaa kama puto. Waumini hawa wanajaa kiburi chao kama maputo ya hewa moto. Na kiburi chao kinadhihirika katika ugomvi wao wa wivu, mabishano yao ya kipuuzi, hata kuwagombanisha Paulo na Apolo. Wacha nikuambie mpendwa, Mkristo mwenye kiburi ni mkanganyiko mbaya. Huwezi kujivunia kitu ambacho hukukipata au hakikustahili, ikiwa ni pamoja na huduma ambayo Mungu amekukabidhi. Una kingine zaidi ya kile ambacho Mungu amekupa. Mhubiri mmoja kijana aliwahi kumwambia mchungaji mzee, "Aha, tafadhali omba ili nibaki mnyenyekevu." Mchungaji mkubwa akajibu, "Vema, una nini cha kujivunia?" Hiyo ni nzuri sana. Vema, Paulo anasema hivi hapa katika mstari wa 7, una nini usichopokea? Mpendwa, kila ulicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Naam, sasa hapa katika mstari wa 8, Paulo anaandika kwa kile tunachoweza kuita kejeli iliyotakaswa. Anasema kwa ufanisi, sawa, nimevutiwa nawe. Sasa sikiliza anachoandika, Tayari mna kila mnachotaka. Tayari mmekuwa matajiri. Bila sisi mmekuwa wafalme. Na ingekuwa heri mngetawala ili nasi tushiriki kutawala pamoja nanyi. Hiyo ni kejeli kweli. Kwa maneno mengine, mnafikiria mmekwisha fika. Tayari mmeketi kwenye kiti cha enzi. Mnafikiria ninyi ni bora kuliko wengine wote, hata sisi mitume. Naam, ninyi ni kama puto za hewa moto. Mnaendelea kupanda juu na juu zaidi katika kujiona kwenu. Basi kama mwandishi mmoja alivyoandika, Paulo anakaribia kurusha mishale kwenye maputo yenu ya hewa moto. Atachoma kiburi chenu kilichovimba, atashusha hayo maputo chini ardhini kwa kusema mahali yanapostahili kuwa. Sasa ili kufanya hivyo, Paulo anaelezea kwa uhalisia huduma ya mtume. Paulo anaendelea kuandika hapa kwa kejeli kidogo takatifu katika mstari 10, sisi ni wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye hekima. Unaona, Wakorintho, wengi wao wana mtazamo huu kwamba mitume ni wanyonge na wao ni wenye nguvu. Wakorintho wanadhani wao ni wa kipekee. Mitume, unajua, si muhimu sana baada ya yote. Kwa kweli, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 9 kwamba walikuwa na mtazamo kuwa mitume ni kama watu waliohukumiwa kifo kwa sababu tumekuwa tamasha kwa ulimwengu. Unataka kuwa mtume? Basi unataka kuwa tamasha. Sasa anatumia neno ambalo wangelielewa mara moja hapa katika dola ya Kirumi. Tunajua lile jumba kuu la Colosseum la Roma lingejaa raia wenye hamu ya kuona michezo ya wapiganaji, wafungwa wakitupwa uwanjani kupigana na simba na dubu. Neno ambalo Paulo anatumia hapa kwa ajili ya tamasha ndilo linatupatia neno letu la kisasa la theater. Ulimwengu umekusanyika kutazama tamasha hili la maisha na kifo likichezwa kwenye mchanga wa uwanja. Wafungwa hawa waliotupwa uwanjani walikuwa tayari wamehukumiwa kifo. Hivyo Paulo anawaambia Wakorintho, je, kweli mnataka, unajua, kuwa katika kundi la mitume? Je, ninyi ni bora kuliko mitume? Basi fahamuni tu kile ambacho huenda kikawakuta baadaye. Kwa kweli, Paulo anaendelea kuelezea mateso ya mitume hapa kwenye mstari huu 11. Hadi sasa tunasikia njaa na kiu, tunavaa mavazi duni, tunapigwa na hatuna makazi. Tunafanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tunapotukanwa tunabariki, tunapoteswa tunavumilia, tunaposingiziwa tunaomba. Paulo hasemi haya kwa kupitiliza wala hajisifu kuhusu maisha yake ya kujitoa sadaka. Anachofanya ni kulinganisha tu kiburi cha Wakorintho na maisha ya kujitoa ya mtume. Sasa kwa hayo, Paulo anageuka na kutoa ombi la upole kwao.
Anaandika katika mstari wa 14, siwaandikii mambo haya ili kuwafanya muone aibu, bali kuwashauri kama watoto wangu wapendwa. Anaongeza chini kwenye mstari wa 15, maana mimi nimekuwa baba yenu katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kwa kadiri tunavyojua, Mtume Paulo hakuwahi kuwa na watoto wa kimwili. Kwa kweli ni vigumu kuthibitisha kwamba Paulo alikuwa ameoa wakati fulani. Yeye hakika alikuwa na watoto wa kiroho, matunda ya huduma yake. Nana anazungumza kwa upole sasa na hawa watoto wa kiroho katika Korintho. Anawasihi wanyenyekee, na hapa katika mstari wa 16 wafuate mfano wake. Yeye si kujivunia. Anatenda tu kama mzazi anayejali kiroho. Paulo anawakumbusha kwamba anapanga kuja Korintho Bwana akipenda. Anasema hapa katika mistari ya 18 na 19 kwamba wakati atakabiliana na viongozi wenye kiburi kanisani, itabidi ashughulikie mazungumzo yao ya kiburi. Wao ni wazungumzaji wakubwa, lakini kwa kweli ni watu wadogo, na wao ni wanaleta mgawanyiko kwa kuzungumza kwao. Wanaumiza kanisa. Sasa Paulo anawapa chaguzi mbili hapa. Wanaweza kufuata mfano wake au wanaweza kukabiliana na fimbo ya nidhamu. Hapa katika mstari wa mwisho wa sura ya 4, Paulo anawauliza hivi: unataka nini? Nije kwako na fimbo au kwa upendo katika roho ya upole? Sasa kwa uwazi, unafanya hivyo pamoja na watoto wako wakati wote, sivyo? Unawaambia wana chaguo la kufanya, na watatii au watakutana na adhabu fulani. Paulo anasema, ninakuja kuwatembelea, na kitakachotokea nitakapokuja basi kitategemea nini? Basi kwa hayo itatubidi tusubiri tuone kitakachotokea hadi wakati mwingine na hadi tutakaporudi tena, wapendwa. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.